Imetimia saa 6 kwa saa za Afrika Mashariki. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muhtasari wake. Wizara ya Afya imesema ina maambukizi ya ugonjwa wa Marburg wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera yamepungua baada ya serikali kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO. Serikali imesema katika mwaka wa fedha 2022/2023 imewapandisha vyeo watumishi 180,000 na watu zaidi ya 30 wamefariki na zaidi ya 400 wamejeruhiwa kutokana na mapambano ambayo yameripotiwa jana kati ya jeshi la taifa dhidi ya waasi wa M23. Habari kamili. Biharamulo. Wizara ya Afya imesema maambukizi ya ugonjwa wa Marburg wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera umepungua baada ya serikali kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na mashirika mengine ya kimataifa ya afya. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ambaye ameongozana na mwakilishi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO nchini Tanzania Dr. Charles Sogoe amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya afya kutoka mashirika ya kimataifa wameudhibiti ugonjwa huo usienee katika maeneo mengine tofauti na kata mbili kati ya 17 wilayani humo zilizokuwa na wahisiwa 281 waliokuwa wamewekwa karantini na sasa wameruhusiwa na kubaki 136.
Lakini katika wale waliohisiwa 145 wameshaondoka, wamekwenda majumbani kwao, 136 wakabaki, lakini 92 bado wako wanaangaliwa kwenye vituo vyetu vya kuwatenga, lakini 44 wako majumbani wanaangaliwa, kwa sababu sasa tumeshafika sasa hatupati tena wahisiwa na hali inaendelea kuwa nzuri tu. Maana yake na maisha mengi yakaokolewa, inatokana pia na investment ambayo rais wetu alishaiweka kwenye sekta ya afya. Maana yake watu wana huduma karibu na teknolojia ya kusaidia kujua huu ni ugonjwa gani, tutibu namna gani.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO nchini Tanzania Dr. Charles Sogoe amesema Shirika la Afya Duniani limeisaidia vifaa mbalimbali vya kitabibu na kinga wilayani humo. Dodoma. Serikali imesema katika mwaka wa fedha 2022/2023 imewapandisha vyeo watumishi 180,000 wakiwemo watumishi walioathirika na mwongozo wa upandaji madaraja wa miaka 4. Hayo yameelezwa na naibu waziri nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora Deus Sangu wakati akijibu swali la Janejeli Ntate, mbunge wa viti maalum, aliyetaka kujua serikali imejipanga vipi kukwamua watumishi walioathiriwa na mwongozo wa upandaji madaraja wa miaka 4. Amesema katika utekelezaji wa ikama na bajeti ya mwaka 2023/24 serikali imewapandisha vyeo watumishi zaidi ya 232,530 wakiwemo walioathiriwa na zoezi hilo, uhakiki wa vyeti fake na watumishi hewa. Bukoba. Halmashauri ya manispaa ya Bukoba imetakiwa kutatua kero za muda mrefu zilizopo katika baadhi ya maeneo ya ndani ya manispaa hiyo kama miradi ya maendeleo. Maagizo hayo yametolewa katika kikao cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/2025 cha baraza la madiwani katika manispaa hiyo, ambapo baadhi yao wametoa ombi la kukamilisha miradi ya maendeleo katika kata zao. Sanjari na hayo, diwani wa kata ya Buhembe ameiomba serikali kutenga eneo lingine la makaburi kwa sababu eneo lililopo lina mwamba chini, hali inayosababisha usumbufu wakati wa mazishi.
Changamoto ya kutojengewa soko la dagaa kwa muda mrefu. Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani, mtakumbuka tangu mwaka 2022 jambo hili la soko la dagaa tulijadili kwa pamoja. Mwisho wa siku tukaainisha eneo ambalo tunapaswa kujenga soko, tukawaomba wafanyabiashara waliopo katika eneo hilo wakapisha ili sisi kama halmashauri tuweze kuendelea na ujenzi wa soko hilo la dagaa.
Lakini ni masikitiko ya wananchi, kwa miaka zaidi ya mitatu sasa mpaka leo hii hawaoni mwafaka wowote kuhusu eneo ambalo walipisha waweze kujenga soko hilo la dagaa.
Aidha, meya wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba Godson Rwegasira amesema ili miradi ijengwe kwa ukamilifu ni muhimu watendaji wakasimamia ukusanyaji wa mapato katika maeneo yao. Kigoma. Tatizo la upatikanaji wa maji lililosababisha wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo kwa zaidi ya kilomita 10 katika kijiji cha Kalangalabaho, halmashauri ya Kigoma imetatuliwa. Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema kabla ya hapo wamekumbana na changamoto chungu mzima, pamoja na kuiomba mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA kuwaunganishia huduma ya maji wakazi wote.
Nakwenda kunapata maji kwenye chanzo ambacho sio rasmi, kwenye madimbwi huko. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana. Kina mama walikuwa wanaamka asubuhi mapema sana saa 10 kwenda kutafuta maji. Unabaki nyumbani, baba hapa ndo unaangalia angalia kaya na nini, mama amekimbilia kwa swala zima la maji. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Mazingira yetu ya kiafya yalikuwa sio mazuri, magonjwa ya milipuko.
Maji yale ukija kuchota saa 4, saa 5 unakuta foleni ni kubwa, watu mnagombana, mnatukanana, mnasumbuana, vurugu chungu mzima. Lakini mpaka leo tunashukuru kutoka kwenye ile adha ya pale kuja kuingia kwenye maji ya KUWASA. Leo nina bomba uani ile hapa na saizi nafua, niko uani kwangu. Namshukuru mama sana kwa kunitua ndoo kichwani.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA Alfred Chagu amesema zaidi ya shilingi milioni 160 zimetumika kufikisha huduma hiyo ya maji. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Goma. Watu zaidi ya 30 wamefariki na zaidi ya 400 wamejeruhiwa kutokana na mapambano ambayo yameripotiwa jana kati ya jeshi la taifa dhidi ya waasi wa M23 katikati mwa mji wa Goma, mashariki mwa DRC. Mganga mkuu wa hospitali kuu ya CBKA Virunga mjini Goma, Dr. Michael Bolingo amesema huduma ya afya imekuwa ngumu kutokana na majeruhi wengi wanaowapokea. Dr. Bolingo amesema majeruhi wengi ambao wanapokelewa kwenye hospitali hiyo ni askari wa jeshi na raia ambao wamepigwa risasi na kuvuja damu kwa wingi. Hata hivyo, ameomba mashirika ya kutoa misaada kusaidia upatikanaji wa dawa, kwani hospitali hiyo ina uhaba wa damu pamoja na dawa muhimu kwa ajili ya kutibu majeraha. Kinshasa. Jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO limeonya juu ya hatari ya kuzuka mashambulizi ya kikabila huku hali ikizorota katika eneo hilo. Onyo hilo limejiri wakati kundi la M23 likiudhibiti uwanja wa ndege katika mji wa Goma uliozingirwa kwa mujibu wa chanzo kimoja cha usalama. Naibu mwakilishi maalum wa operesheni za MONUSCO Vivian Van de Perre amesema mashambulizi ya kikabila katika eneo hilo yanapaswa kuchukuliwa kwa umuhimu mkubwa. Jeshi la Kongo jana lilijaribu kupunguza kasi ya waasi wa M23 wanaosema wameukamata mji mzima wa Goma. De Perre amesema MONUSCO imepokea idadi kubwa ya watu wanaotafuta hifadhi wakiwemo maofisa na wapiganaji na au askari waliosalimisha silaha zao. Na Bujumbura. Serikali ya Burundi imetoa siku 3 kwa kampuni za mawasiliano kumaliza changamoto ya ukosefu wa mtandao, tatizo ambalo limekuwa kero kwa raia wa nchi hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa na waziri wa mambo ya ndani Martin Niteretse akiwa na waziri wa mawasiliano Leocard Ndacayisaba katika mkutano wa wakurugenzi na makampuni ya Onatel, Lumitel na Econet. Hatua hii inakuja baada ya malalamiko ya raia wa Burundi kulalamikia makampuni hayo kushindwa kutoa huduma bora kwa wateja wake, ambapo baadhi ya maeneo ni nadra kupatikana huduma ya mtandao. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Wizara ya Afya imesema maambukizi ya ugonjwa wa Marburg wilayani Biharamulo mkoani Kagera umepungua baada ya serikali kwa kushirikiana na shirika la Afya Duniani WHO.
Serikali imesema katika mwaka wa fedha 2022/2023 imewapandisha vyeo watumishi 180,000 na watu zaidi ya 30 wamefariki na zaidi ya 400 wamejeruhiwa kutokana na mapambano ambayo yameripotiwa jana katika jeshi la taifa dhidi ya waasi wa M23.
Waza Wazua.
Msikilizaji, hata ukikosea mara nyingi, kumbuka watu hukumbuka mwisho mzuri zaidi kuliko mwanzo uliovurugika. Endelea kupambana hadi umalize vizuri. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa habari ndani ya duru zetu.